Wa serikali hapa. Mimi mbunge naisimamia serikali, nawasimamia hawa. Diwani anaisimamia serikali, na sisi tumeelekeza serikali kwamba tunataka soko hili lifanye kazi. Litafanyaje? Wao waweke miundombinu hapa, lakini wanaweza wakaweka miundombinu alafu watu hawaji kufungua soko, mtakuwa mnatutukanisha bure. Watakwambia kwenye vikao, tumewapelekeni vitu vyote, lakini wafanyabiashara bado wanabaki barabarani. Tumewapelekeni mnada, lakini wafanyabiashara bado wanakwenda mnada wa Kitunda au wanakwenda mjini. Tukipende kitu chetu ili tuwatie moyo viongozi wa serikali waendelee kuleta huduma zote zinazostahili kwa ajili ya soko kufanya kazi. Ndio maana nikasema soko kwanza linahitaji wafanyabiashara, baada ya kuwa miundombinu imekamilika, linahitaji maji yapo, linahitaji vyoo vipo, barabara mbovu, pikipiki inafika. Sasa kwanza tuanze kuisema serikali kwa sisi kukusanyika hapa kwa wingi na kuelekezana, twendeni tukafungue soko letu na mnada wetu huko siku fulani, ili serikali ione kweli watu hawa wana uhitaji wa jambo hili. Leo wakati nakuja huku nilimpigia simu mkuu wa idara ya biashara Happy Mwakanda, nikamwambia nakwenda kuzindua soko la Kerezange, nataka nijue na nisikie mmejipangaje, wewe kama mkuu wa kitengo hiki ambao masoko yako chini yako, hapa soko litafanyaje kazi? Na nikamwambia nataka kupata uhakika ili niende kwenye hilo soko. Siwezi mimi nikawa na ujana wangu huu na kwenda kusema soko limezinduliwa alafu siku mbili soko limefungwa. Siwezi kuwa mbunge wa namna hiyo. Ndio maana nikamwelekeza njoo na wewe kwenye hicho kikao. Nikamuuliza mna mpango gani kama serikali juu ya soko la Kerezange? Akaniambia kwamba 5% ni bilioni 5.6 za Kitanzania zinakwenda kuhudumia masoko yote ya jiji la Dar es Salaam kuanzia mwaka wa fedha 2026 2027. Nikamwambia hizo fedha zilizopangwa kuhudumia masoko haya, nimenong'onezwa na diwani, nimenong'onezwa na afisa tarafa, nataka fedha hizo kwenye soko hili la jimbo la Kivule, soko hili la Kerezange ambalo ndio tunalo kwa sasa na mengine madogo madogo, hili ambalo leo nipo nimemwelekeza waje kufumua hizi bati zote waweke bati mpya, na nikamwelekeza kwenye fedha hizo hizo, nataka soko hili barabara zake ziingie na kutoka zikiwa salama. Leo naahidi tena, tukipitisha bajeti ya serikali hii tunayopitisha safari hii bungeni, tunakwenda kujenga upya shedi hizi za soko hili na tunajenga barabara hiyo itaingia na kutoka vizuri bila bughudha yoyote, na ahadi hiyo haitazidi mwaka huu mwezi wa 8. Lakini langu ni lile lile, tuje kwenye kipindi cha miezi miwili mitatu tuoneshe kwamba soko hili kweli tunalihitaji.
Kwa hiyo tulisema vile vibanda ambavyo wao sio wafanyabiashara tutauisha virudi sasa kwa wafanyabiashara ili waweze kufanya biashara. Ndio hicho tu ambacho kinahitajika hapa, kwa sababu vibanda tumepeana wenyewe. Ukiangalia hapa, tulikuwa tunaulizana baada ya kikao kile cha mwisho na viongozi waliopita wa soko, walisema kuna waliojenga watu mbalimbali, tukasema wafanyabiashara waje, lakini tunaitana pale bado walikuwa ni wachache. Kwa hiyo tunatakiwa tugawane wale ambao wanafanya biashara, lakini hili soko kwa nature ya jimbo letu ndio soko ambalo kubwa tunalitegemea. Kwa hiyo tuna haja sasa ya kufanyia kazi liweze kufanya kazi, lakini mwisho kabisa tuweze kuomba sasa, pamoja kuleta viongozi wetu wa soko, tuweze kupewa msamaha wa kodi ili watu waweze kufanya, baadaye likianza kunyanyuka ndio tuanze kutoza kodi taratibu. Kwa afisa masoko muweze kuangalia namna, kwa sababu moja ya kazi ya serikali ni kutoa huduma. Kwa hiyo tusianze moja kwa moja na nini na kuanza kulipa ushuru na mambo mengine mbalimbali.
Unapoona ni mali ya jiji la Dar es Salaam, lina fremu 85, lakini hakuna fremu ilikuwa inafanya kazi, ilikuwa chache chache zinafanya hapa kwa hasara. Kusema ukweli, nakumbuka ulikuja hapa kuomba kura, Kwa unyenyekevu ukasema, Manyinya, tutashirikiana tuhakikishe soko hili linasonga mbele. Na leo umetenda yale maneno yako kwa vitendo, kwa sababu hukusema tu ukaniacha ukakimbia. Hata leo kwenye uzinduzi nimesema mdogo wangu nakuja, ngoja tupambane pamoja tuone kama ile soko halifunguki. Na mimi na imani na wewe. Wewe bana, ukishikia jambo huwa halishindikani. Umeyaweza mengi, hili ni dogo. Ukinishika mkono kama ambavyo umenishika leo, jambo hili rahisi, tunashinda asubuhi. Mheshimiwa Mbunge, soko hili lina choo pale. Ile choo ilijengwa na mdau ambaye aliingia mkataba na jiji, lakini kilikuwa kimeharibika kabisa. Viongozi wa soko niwapongeze sana, viongozi wa muda wa soko wamesimamia vizuri, tumeweka milango. Leo watu wakienda kule kama hotelini wanajisaidia vizuri, maji yapo. Hongera sana viongozi wa soko mliochaguliwa hivi karibuni. Lakini Mheshimiwa Mbunge, barabara yetu naona ni mbovu ya kuingia na kutoka. Mimi binafsi nimetia fedha zangu za watoto wangu pamoja na viongozi wetu wa soko, na nawapongeza sana. Tumeweka vifusi toka kule juu kushuka hivi, kwa sababu fedha yetu ilikuwa ndogo, tulishindwa kuweka kwenye kifusi hiki. Lakini njia hii ya kutoka, hata ukipita wakati wa kuondoka utaona inapitika. Tumefanya juhudi hizo zote Mheshimiwa Mbunge ili kuhakikisha soko hili linafunguka. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, umeona tumeitisha vikao vya wafanyabiashara, wametuunga mkono. Umeona watu wameshaanza kuweka milango kwenye yale mafremu ambayo milango ilikuwa imetoka, lakini umeona watu wameshaanza kurudi wanauza biashara. Hiyo kazi imefanyika. Lakini Mheshimiwa Mbunge, nikaenda kufuatilia swala la minada. Nawapongeza sana viongozi hawa waliochaguliwa, maana wamelisimamia swala la mnada mwanzo mwisho, na mimi nikatia mguu. Mwisho wa siku mnada umeingia jana usiku, na leo tumeanza kuona mnada eneo hili kama ishara ya kuwa Mungu atukuzwe